Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo hekima ya kukwambia siku ya leo. Naitwa Mtume Jonas na ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Mahali Pamoja. Wakati na tafakari, Mungu akawa amenipea hekima hii kubwa kwamba katika maisha yako usimjue Mungu ila mpende Mungu. Kwa lugha nyingine, umjue kiasi lakini umpende sana, kwa sababu Mungu hajawahi kushughulika na wanaomjua, ila Mungu huwa anashughulika na wanaompenda. Ndiposa Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao, wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Na ukiuangalia ujio wa Yesu Kristo kuja duniani, sio kwa sababu ya Mungu kutujua sisi, ila kwa sababu ya Mungu kutupenda sisi. Yohana ile 1, Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sofa natamani sana umpende Mungu kwenye kipindi hiki cha Pasaka na ibada hizi za Pasaka. Mungu augeuze moyo wako, aubadilishe moyo wako, umpende sana Mungu, sio umjue sana. Ni kweli yapo maandiko yanayosema mjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujia, lakini kumpenda Mungu ni zaidi ya kumjua Mungu. God bless you. Kama kuna kitu umeokota, okota hapo, na kama umepuuza, puuza, ili siku ya mwisho utayakumbuka haya maneno. Nyakati zinakuja zilizo mbaya, watu watajipenda wenyewe na kumwacha Mungu aliyokuwa hai. God bless you. See you. Amen.